Naam, ni asubuhi tulivu, tumekutana na Dosa hapa kuzungumza kitu ambacho kinajadiliwa sana mitandaoni. Hatima ya mchezo wa dabi ya tarehe 15 iko vipi? Jana tuweza kushuhudia kikao kilichofanyika pale makao makuu Ilala, na majibu yakatoka hivi na watu wakataka mambo yao manne yatekelezwe, ikiwemo bodi kuwa huru na watu wengine kuondoka ndani ya chama cha mpira ili kuacha utaratibu mwingine kufuatwa. Dosa, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu amenipa tena uhai. Namshukuru sana. Ndugu zangu wa Bipo TV, Sony TV, Chapesa M15. Nimefurahi sana leo kukutana na nyinyi. Ni fahari kwangu, lakini na nyinyi pia naamini ni fahari kwenu kukutana na mimi. Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. Na mambo yote yameletwa kwa sababu ya mechi ya Simba na Yanga. Sakata ni kubwa na sakata lilipofika ni kubaya. Sakata ni kubwa na sakata lilipofika ni kubaya.
Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Nyinyi ni mashuhuda. Tushawahi kusema sana na tutasema, mpira wa nchi hii haukuanzishwa kwa sababu ya mpira wa miguu.
Unataka kusemaje Dosa?
Mpira wa nchi hii umeanzishwa kwa sababu za kisiasa.
Kwa hiyo unataka kusemaje Dosa? Hebu nyoka watu wakuelewe.
Na ndio maana leo wanasiasa wanaamua kupanga matokeo.
Unasema?
Na ndio maana leo viongozi wa kiserikali wanaamua kupanga mambo yao. Haiwezekani kama mechi moja inasumbua watu zaidi ya miezi mitatu.
Lakini Dosa, hichi kitu ambacho kilichofanyika jana kuwaita Yanga, kuwasikiliza nini wanachokitaka, hauoni ilibidi ifanyike muda?
Ndio maana nikasema sakata lilipofika ni kubaya. Bodi ya ligi ili jambo walikuwa wanalijua mapema na walikuwa wana nafasi wa kulimaliza ile jambo mapema. Tunaweza tukajiuliza bodi ya ligi imefikiria nini mpaka ikawaita Yanga siku za jioni. Kama walikuwa wanahitaji haya mambo wangeita mapema. Yanga hajaanza kuimba leo hatuchezi hatuchezi. Huu wimbo wa hatuchezi hatuchezi mpaka mtoto aliozaliwa juzi pia na uimba. Kwamba umeshakaa kwenye vichwa vya watu.
Na watu wamekomaa.
Yaani mimi nimeshangaa juzi nimeona watu wanacheza maulidi wametunga kaswida ya nyimbo hatuchezi.
Siku ya Idi hiyo.
Siku ya Idi video zinatoka watu wanacheza dufu kwamba hatuchezi. Lakini ni jambo la kufikirisha kwa viongozi wetu wa kiserikali. Wakati jambo hili linaendelea kuwa ni shida kwenye vichwa vyetu, kuwa ni tabu kwenye mpira wetu, jambo likapelekwa bungeni, nyinyi mlikuwepo. Tumelipeleka bungeni tukiamini bungeni ndo sehemu salama ya kutatua migogoro, ndo sehemu salama ya kutunga sheria zetu, si ndio?
Ndio.
Mbunge anapewa jukumu hili la kulitatua, naye anaimba kwenye bunge hatuchezi hatuchezi hatuchezi.
Wengine mtacheza.
Na huku upande wa pili wabunge wanakuambia mtacheza, kama mtaki sijui mtafanywaje. Ni mambo ya kihuni kabisa. Lakini ni kwa sababu mpira wa Tanzania haukuanzishwa kwa maslahi ya mpira wa miguu. Mkisoma historia zaidi mtakuja kugundua zamani wakoloni walikuwa hawataki watu kukaa vikundi. Sijui mnanielewa? Haya mambo nyinyi hamuyajui. Lakini mimi nimeshakaa na wazee, wazee wakaniambia mpira wa huu wetu haukuanzishwa kwa sababu ya maslahi ya mpira wa miguu.
Hilo ulianzisha?
Ulianzishwa kwa sababu wakoloni walikuwa hawataki watu wakae vikundi kwa vikundi. Sijui mnanielewa vizuri? Kwa hiyo Watanzania wakaamua kuweka vikundi kwa ajili ya kutengeneza slogani ya mpira wa miguu.
Ndio kashaletwa neno siasa.
Ndio likaletwa neno.
Siasa za ki?
Na ndio maana leo viongozi wa shirikisho hawana nguvu kwenye mpira wetu kuliko wanasiasa.
Aise.
Ndio.
Wewe ndugu yako yule yupo tu pale. Kwa unataka uniambie?
Yule ni mzee wangu wa nyumbani kabisa, lakini kwenye hili amezidiwa. Na sio jambo geni. Yaani jana mmemsikia afisa habari wa Yanga Ally Kamwe anasema kuna kiongozi mkubwa serikalini. Si ndio? Kwanza kiongozi mkubwa wa serikali ni nani?
Msiseme hapo, mtaingia kwenye mashaka.
Aka usema wewe.
Nyinyi msitaje.
Wewe sema tujue sasa.
Kiongozi mkubwa wa kiserikali anajulikana.
Unataka kusema nani sasa?
Sitaki kusema mtu. Sije ikatokea sitofahamu nyingine.
Anajulikana inamaanisha unamjua, sisi hatumjui.
Ali Kamwe anamjua.
Ally Kamwe anamjua. Okay.
Na bodi ya ligi wanamjua.
Ah bwana.
Lakini haya mambo sio mara ya kwanza. Kuna nyakati za nyuma mkuu wa mkoa mmoja alikuwa ni shabiki na mwanachama wa Simba, alikuwa anakaa mpaka kwenye benchi na anapanga matokeo. Alikuwepo.
Sasa mbona kama unajua hivi? Hebu sema basi.
Sio kama najua, nimestadi mambo mengi kwa ajili ya kutaka kufahamu mpira wetu, kwa kutaka kujua nini chanzo cha mpira wetu kuwa maafa.
Si ndio unajua? Okay. Na ushawajua watu.
Sitaki ndio niambie ushahidi. Yupo mkuu wa mkoa mmoja hapa alikuwa anakaa kwenye technical staff ya Simba.
Una? Okay.
Yupo.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi makali hapo kwa Simba.
Na ndo maana niliwahi kuzungumza na Bipo TV M15. Yanga wana haki ya kulalamika, lakini Yanga wanapaswa kufahamu waliokuwa kwenye shirikisho ndo wameshika mpini, na hawa waliokuwa kwenye shirikisho ndo mashabiki na wanachama wa Simba.
Okay.
Wewe hujui kama Kidao ni Simba?
Sasa hapo umeeleweka.
Wewe hujui kama Wallace Karia ni Simba? Wewe hujui afisa habari wa shirikisho la mpira wa miguu TFF nani? Wewe M15 mjui? Mario Ndimbo hujui kama ni Simba?
Aise?
Wewe hujui kama aliyekuwa mwenyekiti wa Coastal Union ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa bodi ya ligi
Kithubutu.
ni Simba?
Hauna.
Na ili mimi nakwambia hakuna mtu yoyote ambaye ana vinasaba na Coastal Union afu asiwe Simba Sport Club. Na ndio maana Yanga kwenye matakwa yao makuu manne wakawataja wale watu.
Vyoo vitatu ving'oke na bodi iwe huru.
Na wale watu hawakutajwa kwa bahati mbaya, na hawakutajwa tu kwa sababu wapo kwenye shirikisho, wametajwa kwa sababu wao ni wanachama na ni mashabiki wa Simba. Lakini sio hivyo tu, wana interest kubwa na Simba Sport Club.
Na jana wakaongeza kwamba watu wacheza mchezo wa fainali ya CRDB mpaka walipo hela zao na TFF.
Ni aibu.
Hela zile.
Mambo haya tulikuwa tunayajua atafanyiwa na Mungu kwa sababu ni mdogo. Mambo haya tulifahamu atafanyiwa nani? Ihefu kwa sababu ni mdogo, si ndio? Kagera kwa sababu ni mdogo. Mpaka Yanga na kuja kunyimwa pesa mwaka mzima. Sasa unafikiria kuna mpira tena hapo? Tutajua mengi kwenye ile sakata. Tutajua mengi.
Na wamesema wanaanza kufumbua moja moja.
Nimesema hivi, kaeni kwa kutulia, tutajua mengi.
Na lingine unalitabiri ipi linalokuja?
Unajua bodi ya ligi imejichanganya sana. Sana.
Bodi ya ligi?
Imejichanganya kwa kiasi kikubwa.
Bodi ya ligi imejichanganya.
Vibaya mno.
Imechanganyikiwa.
Imejichanganya. Sitaki kunipeleka huko. Imejichanganya. Mwanzo walikuja wakasema mechi itachezwa.
Na wewe mwenyewe ukawa mmoja unasema tarehe 15.
Nikasema kwa maslahi ya mpira wa miguu mechi itachezwa kwa maslahi ya mpira wa miguu.
Wewe si ulikubali?
Nielewe vizuri, sio kwa maslahi ya TFF, sio kwa maslahi ya Yanga, wala sio kwa maslahi ya nani?
Wewe si ulikubali?
Ya Simba.
15 mechi?
Nikasema hivi, kwa maslahi ya mpira wa miguu wa Tanzania, kwa maslahi ya nchi ya Tanzania, mechi inapaswa kuchezwa. Ndivyo nilivyosema.
Okay.
Very clear kabisa nilizungumza.
Ukanyoka.
Sikuzungumza kwa interest za Yanga, sikuzungumza kwa interest za Simba wala za bodi ya ligi.
Ukaungana na bodi ya ligi na Okay.
Nimezungumza kwa kuamini mpira wa kwetu hivi sasa umekuwa ni ajira.
Okay. Kwa hiyo uliungana na bodi ya ligi kufuata ratiba, si ndio?
Bodi ya ligi si mpaka jana wamesema mechi ipo, si ndio?
Kwa hiyo bado unaungana nao pia.
Afande nilegezee kamba hiyo inaitwa, si ndio? Ule wimbo unaitwa hivyo. Kaimba nani?
Si ule mke wa Nasibu.
Ndo Zuchu. Afande nilegezee kamba. Kuna kesi nyingine za kusingiziwa.
Okay.
Bodi ya ligi wali kupitia afisa habari wao alisema tiketi walizozitumia walizozikata tarehe 8 watakuja kuzitumia tarehe 15 wakimaanisha mechi ipo, si ndio? Lakini unajiuliza, kuna baadhi mashabiki walikata tiketi wakaingia uwanjani.
Na hivi sasa Watanzania tumeendelea, tuna mfumo mpya kuingia uwanjani, kimaanisha N-card. Ukiskani na kwa scan tayari, si ndio?
Ndio.
Jiulize wale tunawauliza swali la kwanza bodi ya ligi, wale waliokuwa scanned kwenye zile tiketi watafanyaje? La kwanza.
Ndio.
Lakini la pili tutawauliza bodi ya ligi, si ndio? Kamanda kanda maalum wa Dar es Salaam, kimaanisha Mzee Muliro, alisema hali ya utulivu ni shwari. Hali ya amani hiyo, si ndio? Ni nini? Ni shwari.
Shwari.
Bodi ya ligi wanakuja kutuambia kwamba palikuwa na hali ya uvunjifu wa amani, si ndio?
Na viashiria vya rushwa.
Ukimsikiza mkuu wa TAKUKURU kanda ya Temeke anasema sisi hatujapokea taarifa yoyote tuliokuwa kwamba kuna viashiria vya rushwa.
Taarifa zinakinzana.
Bodi ya ligi watanisamehe kwenye hili, watanisamehe
Unawakataa.
kwenye hili, ni wazee wangu na wengine tunatoka nao mkoa mmoja. Chambo cha Nasoro anasema mkoa wa Tanga wote kazi yao kucheza baikoko. Wasitaki kutuaminisha huku. Si mnaelewa vizuri?
Ndio.
Sasa unajiuliza why kauli ya bodi ya ligi na kauli ya jeshi la polisi zinatofautiana? Si ndio? Unajiuliza why kauli za bodi ya ligi na kauli ya mkuu wa TAKUKURU kanda maalum ya nani ya Temeke zinatofautiana?
Lakini Dosa, mimi nataka nikwambie hili. Simba walisema hawatoshiriki mchezo endapo wale watu watafanyaje? Wataadhibiwa. Si ndio hivyo? Yaani watajwe lakini pia wafanyaje? Waadhibiwe. Lakini jana pia wakatuma barua yao asubuhi kuamkia leo Simba wamesema mchezo upo pale pale na wana Simba walokata tiketi wasubiri kuingia uwanjani, wengine wanasubiri utaratibu kuingia ndani ya uwanja. Sasa kwa hili watu wanatafsiri kama Simba naye katafuta naye upande wake naye pia.
Simba naye kaja na jingine. Mchezo iko
Tarehe 15 upo pale pale.
hatima ya mpira inaingia shimoni.
Huyu Matakwa, huyu upo pale pale kaungana na bodi ya ligi.
Hatima ya mpira inaingia shimoni. Moshi mweusi unaendelea kufanyaje? Tanda. Yanga wao wamesema hawachezi mpaka Mguto wafanyaje?
Na Kasongo pia.
Mpaka Kasongo wafanyaje?
Pigwe chini.
Mpaka Kidau wafanyaje?
Pigwe chini.
Tunajiuliza, je, hilo linawezekana? Lakini TFF wakishirikiana na bodi ya ligi, kwa nini wasimtaje mtu ambaye amepiga simu au ametoa oda geti lisifunguliwe? Haya mambo ifikie wakati tukomeshe. Yaani leo wachambuzi wa mpira tumetoka kwenye kuchambua mpira, tunaongelea kwenye mambo ya kisiasa.
Siasa za mpira.
Tunaongea kwenye mambo ya kijinai. Tunaongea kwenye mambo ya kiuchumi ambayo sofa ni yetu. Kwa sababu swala la TAKUKURU, swala la rushwa, swala la kiuchumi. Wanatakiwa wazungumze wenye elimu ya nini? Ya kiuchumi. Swala la mtu mwana sijui mwana kiongozi mkubwa sijui katoa oda uwanja usifunguliwe ni swala la kisiasa.
Na anakwambia tiketi wana Simba waliokata ziko pale pale, wakati wao kuna tiketi nyingi. Na yeye mwenyewe unasema.
Anachofanya Simba ni kuchochea moto wa kuni. Na moto utawaka. Haki ya Mungu mimi nakwambia.
Aise.
Tarehe 15. Tarehe 15.
Tarehe 15.
Taarifa za ndani nilizozipata, za ndani kutoka kwenye vyanzo vyangu vya kijasusi, za ndani, Simba kashapeleka mguu wa kwanza kasi.
Na yule alopiga simu. Simba
Kashapeleka mguu wa kwanza kasi.
anataka nini sasa? Uko kasi.
Anataka pointi zake tatu kwa sababu si anaamini kwamba Yanga atakuja uwanjani.
Okay.
Umeelewa vizuri? Na ndio maana Simba anatumia nguvu, anawaambia hivi, mimi tarehe 15 napeleka mechi. Lakini kwa kuwa bodi ya ligi ni Simba, kwa kuwa TFF inaongozwa na watu wa Simba, mimi naamini watapeleka uamuzi wao.
Kwamba Yanga anakatwa alama 15.
Umewasikia Yanga walivyosema? Sio alama 15 tu, hata nusu ya alama kitawaka.
Hata?
Nusu ya alama.
Kwa hiyo mtu akatwe alama, debi haichezwi.
Matakwa ya Yanga ni very simple tu. Yaani Yanga ya kutaka mambo mengi.
Kataja mambo manne kamaliza. Lakini Dosa, tuangalie hili. Kwa nini bodi ya ligi Inaangalia mamlaka yaliokuwa juu inashindwa kuwa huru. Kama wanahoja hivi Yanga, unaonaje? Ndugu zako. Sasa hivi ongea kama Traore.
Yanga wana hoja, si ndio? Yanga wana hoja za kimsingi kabisa.
Za kimsingi.
Za kimsingi. Moja ya hoja ambayo ninafanya nilikubali kwa Yanga ni kile kitendo afisa habari wa klabu kutoa siri ambayo Watanzania wengi walikuwa hawajui kwamba kombe la CRDB Bank msimu uliopita Yanga hakulipwa. Huu uzembe ni wa nani?
TFF.
Akishirikiana na bodi ya ligi.
Ndio.
Mmoja kwanza kamtukanisha mdhamini wa CRDB Bank.
Kama hajatoa hela, mdhamini kama hajatoa hela.
Mimi siamini kama CRDB Bank hajatoa hela.
Kwani ile kombe mshindi anapewa bei gani?
Zaidi ya milioni 300. Milioni 200, ya. Milioni 200.
Atakuwa hajatoa CRDB labda.
Siamini. Na kama ingelikuwa hajatoa TFF na bodi ya ligi, wai waliingia tena ubia msimu ujao.
Kwamba CRDB hawezi kushindwa kupata milioni 200.
Nimesema kama kweli CRDB Bank hakutoa pesa, si ndio kama unavyodai? Kwa nini TFF imekubaliana tena CRDB awe anahozi mashindano ya CRDB Bank?
Kabla hujaandaa shindano unalipwa kabisa.
Unalipwa? Kwa hiyo bodi ya ligi wamelipwa.
Kabisa. Unasema?
Kwa hiyo bodi ya ligi wamelipwa, si ndio?
Ina maana kuna watu wanadhulumiwa haki zao.
Na sio hili. Kuna mambo ya magumashi mingi yanafanyika. Pesa za miradi nyingi. Na ndio mimi najiuliza TAKUKURU mko wapi? Kila siku sisi tunalalamika. Wewe unajua kazi ya TAKUKURU?
Kuna miradi mingi. TAKUKURU tunajua kazi yake.
Braza, Mama Samia katoa zaidi ya bilioni 30 kukarabati tu ule uwanja. Kukarabati tu, sio kujenga, kukarabati tu. Tumekuja kupata aibu juzi, mechi ya fainali tumeenda kuipeleka sehemu nyingine, nyumbani Zanzibar.
Okay. Tatizo TFF na bodi ya ligi.
Si ndio walikuwa ndio mama wa mpira?
Okay. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunajua kabisa huenda tunakosa vitu vya maana katika timu zetu, sababisha ni wale wenye chama chao.
Bipo. Bipo. Mimi nakwambia bipo. TFF wameinajisi sana serikali. Sana. Afrika nzima inaona. Dunia nzima inaangalia.
Yanga kakiwasha.
Mama kapambana, amepata udhamini. Mama amepata uwenyeji wa mashindano ya AFCON, si ndio? Ametuletea chani, si ndio?
Ndio.
Si ndio? Sasa unajiuliza kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wanashindwa kuwahendo Yanga na Simba, watakuja kuweza Kamerun? Watakuja kuweza Nigeria? Watakuja kuweza Nigeria?
Kwa hivi sijui.
Haiwezekani.
Anda hizi sizielewi.
Haiwezekani. Wametaka kuinajisi serikali na wametaka kutufukusia mashindano yetu ya Chani na Afconi. Mashindano makubwa Afrika na dunia haya. Watu wanaangalia masakata yote wanaoendelea. Kama mnashindwa kuwahendo Simba na Yanga, mtakuja kuweza na nini?
Sasa kwenye jambo lolote mtu mzima huwa anachungulia, anasema huu ndio mustakabali. Yaani ndio muafaka. Tukifanya hivi tumekuwa tumemaliza. Tukiachana hizo production zote, unadhani nini kikifanyika tunakuwa tumemalizana na hizi kelele, si point, si kitu gani?
Hapa palipobaki labda tu busara itumike.
Unasema?
Hapa palipobaki labda tutumie busara, lakini kanuni haitoweza kutatua ile tatizo, wala sheria halitoweza kutatua ile tatizo.
Hawataki ndugu zangu. Busara ndio imetufikisha.
Ndiyo sisi tumelelewa kwa misingi ya kibusara
Kwa hiyo swala liishe kibusara busara.
na linaisha kibusara busara, kwa sababu tukisema tutumie sheria 10 na ngapi za mpira wa miguu na kanuni, tuchukulie mfano Simba amekwenda uwanjani, si ndio? Tarehe 15, si ndio? Tafsiri kwamba Yanga sikashasema aendi, si ndio?
Ndio.
Moja, Simba atakiwa apate alama 3, si ndio?
Ndio.
Na Yanga atakiwa akatwe alama, si ndio? Na Yanga wamesemaje?
Akatota.
Wamesema akatwe mtu na asikate hata nusu ya alama. Maana watu washazamiria vita.
Wamedhihirisha kwamba wametangaza vita.
Kwa unavyoona ile sakata linakoendea ni kwamba Simba na Yanga wataitwa tena mezani kwamba walimalize mechi ichezwe.
Busara. Hapa kanuni tena wala sheria hitajiki. Kwa sababu ukisema utumie sheria na kanuni, bodi ya ligi itakuwa iondoke.
Okay. Bodi ya ligi?
Tukisema tutumie sheria na kanuni, Steve Mnguto atakiwi kuwa pale kwenye kile cheo.
Bodi? Ndio. Mratibu.
Si ndio?
Tukisema tutumie sheria na kanuni, tunaweza tukahoji mpaka urais aliyekuwa nani, rais wa shirikisho, sababu kwenye uchaguzi uliopita alisema kwamba hao wengine wote hawajui kusoma na kuandika. Hem 15 tupo pamoja?
Tuko pamoja.
Eh? Tukisema tutumie sheria, hata rais wa shirikisho pia tutafia tufanya. Yanga wameona haya kumtaja Wallace Karia.
Okay.
Kwa sababu Kidao kupigiwa kura.
Au
Si ndio? Hakupigiwa kura, Kidao kaambiwa wewe na yeye kaa. Jana mlikuwepo pale Karume. Kila kiongozi wa bodi ya ligi anatoka na kuambia bodi ya ligi ina msemaji.
Boimanda.
Boimanda akiulizwa, oh, swala liko kwenye kitengo huko. Sasa kuna mpira hapo. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, hapa tulipofika
Ndio.
ni vema busara ikatumika. Tukisema tutumie sheria, tukisema tutumie na kanuni, sheria kwanza tutamwambia afisa TAKUKURU kaa pale tueleze ni nani huyu, si ndio?
Ndio.
Kamanda maalum wa polisi kaa pale tueleze ilikuwaje hii, si ndio?
Ndio.
Alafu tunaita wale shirikisho wote watu wote. Haiwezekani.
Ndio Yanga wanachokitaka.
Ndio maana nikasema Yanga kwa upande wao wana hoja, lakini hoja hizi tukisema kwamba tuzitumie sheria na kanuni, tutafyeka alama zote za timu walizokusanya msimu huu. Na nimeona wamesema hawatocheza mchezo wa fainali. Yanga wagomvi?
Ligi ya Singida. Yanga nyinyi Yanga.
Ah, sisi wagomvi. Na vita tunaviweza. Lakini sio hivyo tu. Wamesema kabisa msimu ujao kama kina Boimanda, kina Mguto, kina Kidawa wataondoka, hatutoshiriki ligi msimu ujao. Kuna nini hapo?
Aise. Wewe unaonaje hapo do?
Busara tu itumike hapa tulipofika.
Musa?
Itumike tu.
Mambo yaishe.
Busara tu itumike.
Watu washasema waingize timu.
Na Simba wamesemaje? Na Simba wamefanyaje?
Wataingiza timu tarehe 15.
Unafikiria kutatokea nini hapo?
Hebu tuliache, tutarudi tena.
Hatusubiri mpaka tarehe 15. Lakini kwa hapa tulipofika pata tuweka pabaya mpaka sisi wazungumzaji wa mpira wa vijiweni.
Sio kashikwa kwa juu.
Watu wanapotea.
Bwana Dosa, shukrani sana.
Asante sana.